Bwana semaji, umemwona Bwana Libasse Gueye?
Nimemuona.
Ndio yule ulituambia mwili nyumba.
Hapana.
Yukoje huyo bwana huyo?
Mwili nyumba anakuja.
Ehe. Ehe.
Mwili nyumba anakuja. Na tukisema mwili nyumba maana yake ni kwamba akikaa namna hii kwenye goli hakuna mtu anaweza kupita yani.
Eh. Ni kipa?
Ni beki.
Ni beki.
Lakini ni beki ambao limeshiba.
Ehe.
Beki la miraba minne.
Ehe.
Yaani hakuna mtu anaweza akakatiza. Akifanya hivi wa kazuia mali, akifanya wa kazuia mali, akifanya wa kazuia mali.
Ehe. Kazi ya mali. Kazi ya mali.
Sasa huyu bwana Libasse, Libasse Gueye.
Eh. Ehe. Gueye kumbe. Ehe.
Ukoo wao mmoja na kina Gana Gueye.
Ah, umeanza sasa.
Wewe shida yako ni amini Tobi.
Ehe, ehe. Unasemaje?
Sasa huyu unakijua kishada.
Kishada kile ambacho
Ndio huyu sasa.
Bwana Gueye
Bwana Libasse.
ambaye uko mmoja na
Ukoo mmoja na kina Gana Gueye.
yule ambaye amecheza PSG, kapteni yule wa Senegal, yule ambaye tunaenda kumuona kwenye fainali, yule ambaye anacheza Sadio Mane.
Ukoo wao mmoja. Ni watu wa boli tupu.
Kaka.
Nakwambia tumepata mali kishada. Huyu anatambaa pembeni.
Eh.
Huyu anatambaa pembeni kushoto, anatambaa pembeni kulia.
Eh.
Alafu akishachukua kijiji chake anavunjika nacho katikati chote.
Eh. Eh.
Alafu anakwenda kumsakama mlinda mlango. Kaka ni hatari.
Kwa yale makelele sajilie. Eh.
Hapa tumelamba dume kaka.
Kwa Bwana Gueye.
Bwana Libasse Gueye.
Eh.
Tumelamba dume, tumelamba dume. Ni mtu wa maana kweli kweli. Kwanza umri wake ni umri wa mpira.
Ndio.
Alafu akili yake ni akili ya mpira. Alafu miguu yake inaongea mpira. Yaani yule hata akihema anahema mpira. Ndio maisha yake hayo. Huyu ni mtu ambaye tangu childhood wanasema hivyo.
Eh. Eh.
Amekuwa akifundishwa mpira. Kaka.
Kaka, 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 maneno hayo.
Sio kama nayatupa.
Eh.
Uhakika.
Mali tumelamba.
Mahali tumelamba mtu wa maana kweli kweli, ana uwezo mkubwa.
Eh.
Na ukiangalia Simba hivi sasa tunahitaji aina ya mchezaji kama yeye ambaye anaweza akafanya kila kitu uwanjani.
Ndio.
Kwa maana akachukua mali, akafanya anayoweza kufanya pale, akakata uwanja, akaingia kwenye pembeni ya box hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona kama Senegali wanavyomtumia Sadio Mane siku hizi. Hawamtumii kama central defender. Wanamtumia kama mshambuliaji wa pembeni. Kwa kazi yake anachukua mali kutoka pembeni, anakata uwanja, akifika kwenye ile edge ya 18 anachagua safari cha kufanya. Atoe pasi, apige mwenyewe, atoe V ama afanye kitu gani. Sasa ndo huyu yeye ana maarifa kama hayo.
Bwana Gueye huyo.
Akishachukua mali anatoka nao pembeni. Na mpira siku hizi umebadilika kidogo. Sio winga ile ya anateleza anachukua na mpira anaondoka anakwenda pembeni kama linesman.
Eh, eh.
Ni tofauti. Ukishachukua mpira unakata katikati kuja kwenye, sababu goli liko hapa.
Eh.
Wewe unaenda kule kufanya kitu gani?
Eh.
Unakuwa unakimbia na mpira kama mpiga picha wa Azam TV. So unaonaga wanavyokimbia na mpira vile, wanavyokimbia na kamera pembeni kule.
Eh, eh, eh. Au wapiga picha wa zamani wale.
Akishachukua mali yeye anakatiza katikati.
Eh.
Au hata kama anakwenda mpaka mwisho, lakini anakwenda mwisho kutafuta njia ya kuingia nayo katikati.
Ndio.
Akishaingia na mali katikati, anaangalia wanda umekaaje pale.
Aje, eh.
Anaweza akaacha V moja hapa kwa Soa, anaweza akaacha V moja kwa Selemani Mwalimu, anaweza akapiga ndefu huku kumtafuta bwana, Alafu kule mtu anaweza akajiwesha na kichwa ama akafunga kwa mguu kwa namna yoyote ile.
Kwa Soa au kwa eh. Kibdenga. Eh. Eh.
Lakini mtu ambaye ana ubunifu kwenye eneo hili la kutokea pembeni. Na mjengo wa timu hivi sasa wa Simba ni kwamba tunataka watu wa pembeni ambao watakuwa, yani tunakuwa tunashambulia kwa kutumia triangle.
Yaani mtu wa pembeni huku awe na ubunifu wa kutoa pasi ya goli, mtu wa hapa katikati kwa maana namba 10, namba 8 awe na ubunifu wa kushambulia na kutoa pasi ya goli, mtu anayetokea kulia ama kushoto huku awe na ubunifu wa kutoa. Kwa hiyo tunakuwa tunamshambulia mtu, yani kama tunapiga huku, tunapiga huku, tunapiga na hapa, lengo ni kwenda kufunga.
Tupiga huku, tunapiga tena.
Ndio Simba ambayo imejengwa chini ya Steven Barker hivi sasa.
Sasa hapo Uzuri anacheza zaidi position gani? Winga kushoto na kulia au namba 10?
Winga kushoto na kulia anamudu vizuri kabisa kwa ubora wa hali ya juu sana.
Vizuri kabisa. Kumbe ndio maana huyu amecheza Spain, Valencia under 20.
Ndio maana nakwambia tangu mdogo amekulia katika makuzi ya soka.
Ndio.
Yaani wewe si ulivyoanza kukua ukapelekwa vidudu, ukaanza kufundishwa hii ndio a a a a ina mkia mrefu a a.
Ndio. Mkia mrefu
Sasa kwenye stage hiyo Bwana Libasse Gueye alikuwa anafundishwa namna ya kudribble mali.
Unaona mambo yako, wewe ulimuona. Umemuona wakati huo, umemuona. Wewe si ulikuwa yombo wakati huo kwa mzee Ali.
Huyu si mtoto wa 2003. 2003 mimi niko form 2.
Hujaanza kuuza simu bado hapo.
Bado niko form 2 2003. Kwa hiyo naijua dunia. Naifuatilia dunia wakati huu.
Dunia.
Najua kila mtu yuko wapi na anafanya kitu gani. Sasa 2003 wakati anazaliwa Ghana, anazaliwa Bwana Libasse Gueye, alipofika 2004, 2005 akaanza kufundishwa mpira.
La basi
Mimi namfuatilia vizuri nyakati zote hizo.
Tumalize semaji, tumelamba dume.
Tumechukua mtu kweli kweli ambaye tunaamini atakuja kutusaidia pakubwa Simba Sports Club. Msimu huu tuna timu nzuri sana sana, lakini tulikuwa tunakosa watu wa mbele pale kwa ajili ya kufanya maamuzi katili, maamuzi sahihi. Ukiangalia kuna wakati fulani timu ilikuwa inatengeneza mashambulizi sana alafu hatuyatumii. Baadaye ikawa hata hayo mashambulizi yenyewe yakawa hayatengenezeki mara kwa mara. Kwa hiyo tumepata mtu ambaye ama tumefanya sajili ambazo mtu atakwenda kutengeneza nafasi la kwanza, lakini cha pili atakwenda kuzitumia nafasi hizo hizo ambazo zinatengenezwa, kwa sababu kwa aina ya timu ambavyo inatengenezwa ama aina ya Gueye jinsi alivyo, mpira yeye akiwa anacheza kushoto alafu timu inashambulia kutoka kulia, yeye anavunjikia ndani naye anakuwa ni mshambuliaji, anakuja kusimama kwenye mstari mmoja wa Soa Mukwala pamoja na Mwalimu, wanaongezeka pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ikipigwa manake na yeye inamkuta, alafu ana jicho la kufunga, ana uwezo wa kufunga. Kama yeye yuko kulia alafu timu inashambulia kutoka kushoto, manake anavunjika kutoka kulia anakuja katikati, alafu mali inayotoka kushoto huku inamkuta katikati pale, anaongeza kwenye idadi ya washambuliaji. Kama tunashambulia kutoka katikati ya kiwanja na yeye alikuwa zake pembeni, anavunjika anakuja katikati, anakuja kuongeza idadi, alafu anakwenda kufunga. Kwa hiyo eneo la ufungaji vile vile tumeongeza mtu mnyumbulifu, mtu ambaye anaweza kufanya madude magumu magumu kuwa malaini na kufunga. Kwa hiyo tumepata mtengenezaji, lakini wakati huo huo tumepata na mfungaji vile vile, kwa sababu ana jicho na uwezo wa kufunga.
Vile. Tumemaliza usajili?
Ndo kwanza tumeanza, ndo kwanza tumeanza. Kazi bado haijaisha.
Kazi bado haijaisha.
Haijaisha.
Tumtegemee siku ya Jumapili dhidi
Mipango ikienda vizuri atakuwa sehemu ya kikosi, lakini bado ukiangalia siku alokuja leo Ijumaa, kuna Jumamosi tu hapo, sidhani sana kama Jumapili anaweza kuwa sehemu ya kikosi, kwa sababu hatuna uhaba huo kwamba da amekuja leo, hapana. Ziko mashine ambazo tayari Steven Barker ameshatengeneza mpango kazi kwa ajili ya Jumapili, atazitumia Jumapili. Yeye kuanzia huko mbele sasa atakuwa yuko tayari kuitumikia Simba Sports.
Kwa ile mashine mwili nyumba inafuata sasa.
Inakuja mwili nyumba.
Hakuna nyingine.
Bado. Wewe kuwa na subira tu, kuwa karibu na mimi.
Tulie. Sawa. Bwana umemuona lakini bwana umemuona.
Nimeona.
Msalimie mwanao, msalimie kidogo bwana nguvu.
Bonjour. Bonsoir. Comment ça va? Karibu, Kifaransa changu kimeishia hapo.
Usimalize basi.
Karibu sana.